Jina la Bwana libarikiwe. Ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Tupo katika mfululizo wetu wa Let There Be Light sehemu ya 19. Kwa lugha ya Kiswahili ni na iwe nuru sehemu ya 19, lakini huwa tunatumia lugha ya Kiingereza maana ndio hiyo ambayo tumepewa. Let There Be Light sehemu ya 19. Katika sehemu ya 19 tumeipa title ya kwamba hatukupokea roho wa utumwa iletayo hofu. Tutaenda kusoma neno la Mungu katika Warumi sura ya 8 mstari wa 15a. Wiki hili tutadili na sehemu A na wiki za mbele zijazo tutadili na sehemu B. Okay, neno la Mungu linasema hivi, Warumi 8:15a. Kwa kuwa hamkupokea tena roho ya utumwa iletayo hofu. Ninarudia, kwa kuwa hamkupokea tena roho wa utumwa iletayo hofu. Neno la Mungu linatueleza, linatuweka bayana ya kwamba hatukupokea roho wa utumwa ambaye ndani yake analeta hofu ndani ya muamini hata asiyemwamini. Kwa nini nimesema hivi? Kwa sababu katika neno la Mungu, neno la Mungu linatukumbusha katika Yoeli 2:28 ya kwamba Mungu atamimina roho wake kwa kila mwenye mwili. Kwa ni ahadi ambayo Mungu aliiachilia, ni ahadi ambayo Mungu alituahidia, aliahidia kwa kila mwenye mwili kwamba atapokea roho wake, lakini anampokea huyo roho wake baada ya kumpokea huyu Bwana Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kwa hiyo moja ya vitu ambavyo sasa Bwana Yesu alituachia kama ahadi ya kwamba tutavipokea katika siku hizi na nyakati hizi ni roho wake. Katika kumpokea roho wake, moja ya vitu ambavyo roho wake anaachilia ndani yetu, anaachilia nguvu, anaachilia imani, anaachilia neno la hekima, anaachilia neno la maarifa. Ni vitu vichache ambavyo Roho Mtakatifu anaviachilia kwenye maisha yetu. Moja ya zawadi ambazo Roho Mtakatifu anaziachilia kwa muamini ama kwa mwanadamu ni nje na hofu. Nje na hofu. Hii roho ya hofu ni roho ambayo ni ya adui. Mahala pengine Biblia inasema kwamba wenye hofu hawataulisi ufalme wa Mungu. Kwa hiyo sasa Roho Mtakatifu hawezi kukaachilia ndani yako, hawezi kuachilia ndani yako kitu ambacho kitakufanya wewe ukose nini? Uzima wa milele. Kwa hiyo tunavyosema kwamba Mungu hakuachilia roho ya hofu ndani yetu inayoleta utumwa ni halisi. Je, sasa kwa mfano unapitia hiyo hali ya hofu kwenye maisha yako na kwenye mambo ambayo unaendelea nayo kwenye maisha yako, kwa sababu hofu huwa inaletwa na vitu vingi. Hofu huwa inaletwa na vitu vingi. Unahofia kitu ambacho labda unahisi kinaweza kikatokea, lakini kiuhalisia ni katika ufahamu na fikra zako ndio unatengeneza hicho kitu. Hii ni roho ambayo Mungu hakuiachilia ndani yetu. Kama tulivyozungumza wiki lililopita ya kwamba Mungu ametuumba kwa sura na mfano wake. Ndani ya Mungu hamna kitu cha namna ya hofu. Adui huwa anaachilia hii hofu. Unakuta mtu anapitia katika hali fulani mbaya ya kiuchumi, inatengeneza hofu ndani yake. Lakini ndani ya Mungu tunapaswa kuwa na ujasiri katika yale ambayo tunayafanya, katika yale tunayoyatenda. Kwa nini? Kwa sababu tuna uhakika na huyu Mungu tuliyemwamini. Tuna uhakika na huyu Mungu tuliyemwamini, na kama tuna uhakika na Mungu tuliyemwamini, ndani ya imani hofu haifanyi kazi. Biblia inasema kwamba mwenye haki wangu ataishi kwa imani, akisitasita Mungu hana furaha naye. Kwa hiyo akisitasita ni njia au namna mojawapo ambayo mtu anaonyesha hofu, ambapo hofu sio kitu cha kimungu ndani ya muamini.
Okay, sasa ukiwa una hofu pia kuna mstari ambao unaweza ukautumia ukakusaidia utoke katika hiyo hofu ambayo kwayo umefungwa, adui amejaribu kuachilia kifungo ndani yako. Ukisoma katika Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa 5, neno la Mungu linatuambia tukiangusha kila kitu kilichojiinua kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Kwa mfano, hofu ni fikra ambayo inaenda kinyume na elimu ya Mungu. Kwa hiyo ukishajua na unafahamu kwamba ndani yako unatembea katika hofu, basi una uwezo wa kuteka nyara, kwa sababu neno la Mungu nasema tukiteka nyara kila fikra. Watu wengi sana wakisoma huu mstari wanadhani kwamba fikra ambayo inatakiwa itekwe nyara ni fikra fulani ambayo labda ni ya mtu mwingine ambao labda anaweza akawa anamhudumia au labda ameona hofu imo ndani yake, lakini kila fikra it means, inamaanisha ya kwamba na fikra yako wewe muhusika ambaye unatembea katika hofu pia unaweza ukaiteka nyara. Tukiangusha kila kitu kilichojiinua kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu. Hofu ni kitu ambacho kinajiinua juu ya elimu ya Mungu. Elimu ya Mungu inasema kwamba tunapaswa kuwa na imani thabiti juu ya Mungu wetu, na tukiwa na imani thabiti juu ya Mungu wetu, ameahidi kuachilia Roho Mtakatifu, na moja ya zawadi ambazo Roho Mtakatifu anaziacha kwenye maisha yetu, hajatupa sisi roho ya hofu. Kwa hiyo sasa uomba Mungu akusaidie kuteka nyara hata fikra ya kwako, usitembee katika hofu ambao ni mtego wa adui kwa ajili ya kufunga, kwa ajili ya kutuweka katika vifungo. Kama kawaida yetu huwa tuna jambo, lakini kabla tujaenda kwenye angalizo na azimio, pia moja ya kitu ambacho pia unaweza kukutumia, tumesema tunatumia huu mstari wa Wakorintho wa pili 10:5, lakini pia unaweza ukatumia damu ya Yesu pia kuachilia katika fahamu na akili yako, kwa sababu damu ya Yesu ni halisi. Tangu ilipomwagika Calvary bado inafanya kazi hata leo. Ni ile tu adui pia anatengeneza hofu ndani yako akisema kwamba damu ya Yesu itafanya kazi kweli, mbona hiki na kile umefanya? Lakini sikia neno la Mungu linavyozungumza na wewe sasa hivi. Una uwezo huo hapo, una nguvu hiyo hapo, na una uhakika ndani ya Kristo Yesu. Baada ya hapo tuangalie angalizo. Angalizo ambalo tunalipata katika mstari tuliousoma ni kwamba hofu ni uthibitisho kama pingu ambayo inaonyesha wazi umefungwa. Kwa sababu tukiangalia wahalifu mara nyingi huwa wanafungwa pingu. Inamaanisha ya kwamba yuko chini ya kifungo. Kwa hiyo ukiwa na hofu ni sawa na mtu ambaye anaonekana kabisa amefungwa pingu, kwamba huyu mtu ni mtumwa. Lakini kitu cha kuazimia ni nini katika maneno ambayo tumesoma? Kitu cha kuazimia ni kwamba azimia kuteka nyara kila fikra zinazojiinua kinyume na elimu ya Kristo kwa kuachilia damu ya Yesu juu yake na kujenga tabia ya kuziombea fikra zako. Kwa kusema hivyo, naomba tuombe. Mungu, tunasema asante kwa neno lako, asante kwa nafasi na muda huu ambao Bwana umetupa tena kusikiliza neno lako. Neno lako linatukumbusha ya kwamba haukutuumbia sisi roho ya hofu. Roho ya hofu inaachiliwa na adui juu ya maisha yetu. Na kwa sababu hofu inakaa katika fahamu na akili zetu, Bwana, ninaachilia damu ya Yesu juu ya fahamu na akili ya kila mmoja mmoja ambaye amepata nafasi na atapata nafasi na neema ya kusikiliza neno lako siku hii ambayo kwayo ameisikiliza. Bwana, kaondoshe kila hofu ambayo adui ametengeneza katika akili na ufahamu wa kwake. Mungu, mapenzi na makusudi ya jina lako yakasimame juu ya hiyo hofu ambayo adui anatengeneza katika maisha ya mtoto wako huyu. Lakini neno lako linasema tukiteka nyara kila fikra, Kila fikra ambayo inainuka kinyume na elimu yako mfalme wa amani, muda mwingine inaweza ikawa sio fikra na vitu wanavyofikiria, lakini ni jambo lolote lile ambalo wanalifanya ama wanalitenda linaenda kinyume na elimu yako Bwana, nazo tunaziteka nyara mfalme wa amani, zikapate kukutii wewe Kristo, zikapate kukutii wewe Kristo. Na kama kuna fikra ya mtu yeyote ambaye amepata nafasi ya kusikiliza neno lako mfalme, hajakujua wewe, haujafanyika Bwana na Mwokozi wa maisha ya kwake, Mungu tunaomba mfalme wa amani, damu yako inayonena mema inene mema katika akili na fahamu yake Bwana, akapate kukupokea wewe kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti naomba na kushukuru, nikiamini Bwana unaenda kufanya. Amen. Kama ndani yako pia unawiwa kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kuna namba ambazo ziko katika maelezo ya kwenye akaunti. Unaweza ukatafuta hizo namba, tuma meseji ya kwamba nataka kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, basi tutakuhudumia kwa muda, kwa wakati na kwa haraka kabisa. Mungu akubariki.